Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Na kusalimu kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Lakini pia naomba nikukaribishe kwenye maombi yetu mazuri, maombi yetu mazuri sana ya siku ya leo. Ninatamka Mungu akakubariki sana. Ninatamka wema wa Mungu ukadhihirike kwenye maisha yako. Ninatamka fadhili za Mungu zikakufunike kwa jina la Yesu Kristo. Ndugu msikilizaji, tupo kwenye mwezi wa kukumbukwa na Bwana, na ninaomba nikuhakikishie ndani ya mwezi huu, mtu wa Mungu, Mungu atakukumbuka. Fadhili za Mungu zitaingia ndani ya maisha yako. Mkono wa Mungu utauona kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Sasa ndugu msikilizaji, kabla sijaendelea mbele, ninaomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu tunasema asante kwa ajili ya uaminifu wako. Tunasema asante kwa ajili ya uzuri wako. Tunasema asante kwa sababu wewe ni mwaminifu sana kwenye maisha yetu. Usiku wa leo Mungu tunasogea tena mbele ya madhabahu yako hii Bwana. Usiku wa leo Mungu ninamleta kila mtu anayesikiliza kipindi hiki sasa hivi mbele ya madhabahu yako Baba. Tunaomba toba na rehema watu wote, e Bwana Yesu, ukaturehemu, ukatusaidie, ukatuvute na kutuweka mbele za uso wako daima kwa jina la Yesu. Mungu, ninaomba ukazungumze na sisi tena ndani ya usiku wa leo, ukatusaidie, ukaseme nasi kwa habari ya maisha yetu, ukaseme nasi kwa habari ya mambo ambayo Mungu tunapaswa kuyasikia, ukaseme nasi kwa habari ya vitu ambavyo Mungu vitatusaidia na maisha yetu yataenda kubadilika kwa jina la Yesu Kristo. Lakini zaidi ya yote Mungu, ninatamka neno hili kwa kila mtu ambaye anasikiliza muda huu sasa hivi. Natamka uzima kwa mtu anayeumwa, natamka amani kwa mtu ambaye amekosa amani, natamka upendeleo kwa mtu ambaye amesaulika, natamka kila mtu Mungu ukamkumbuke ndani ya usiku huu kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, na kusalimu sana kwa jina la Mungu Baba. Na ndugu msikilizaji, usiku wa leo Mungu atakutendea mambo mazuri sana. Mungu atakufanyia jambo jema ambalo ulikuwa unatamani kuona linatokea kwenye maisha yako. Mungu atafanya vitu vikubwa sana kwenye maisha yako, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Na ndani ya mwezi huu kama ambavyo nimekwambia, ni mwezi wa kukumbukwa na Bwana. Na ndugu msikilizaji, tumekuwa tunasimama na mistari mikuu miwili, mtu wa Mungu. Mstari wa kwanza unatoka kwenye Mwanzo 8:1, na neno linasema hivi: na Mungu akamkumbuka Nuhu na kila kilicho hai na wanyama wote waliokuwamo pamoja naye katika safina. Mungu akavumisha upepo juu ya nchi, maji yakapungua. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, ukisoma kwenye hili andiko la Mwanzo 8:1, unaona Mungu anamkumbuka Nuhu. Na Nuhu, mtu wa Mungu, alikuwepo katika safina, na kipindi hicho kulikuwa na gharika. Bwana Yesu asifiwe. Nuhu kwenye safina alikuwa yeye na wanyama na familia yake na vitu vingine vyote ambavyo alikuwamo navyo ndani ya safina. Bwana Yesu asifiwe sana. Na unaona ile gharika ilivyokuwa kubwa, kuna muda ukafika Mungu akamkumbuka Nuhu. Na Mungu alipomkumbuka Nuhu, mtu wa Mungu, Mungu akavumisha upepo. Na alipovumisha ule upepo, neno la Mungu linasema maji yakapungua. Bwana Yesu asifiwe. Ndani ya mwezi huu, mtu wa Mungu, Mungu amekukumbuka. Mungu amekumbuka familia yako. Mungu amekumbuka maisha yako. Mungu amekumbuka mji wako. Mungu amekumbuka vitu vyote ambavyo vimo mkononi mwako. Na Mungu anavumisha upepo, mtu wa Mungu. Na upepo huu unapunguza gharika zote zinazokukabili kwenye maisha yako. Kwa hiyo tegemea sana kuona, mtu wa Mungu, unafanikiwa. Tegemea sana kuona, mtu wa Mungu, badiliko kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari wa pili ambao tunasimama nao ndani ya mwezi huu unatoka kwenye Isaya 49:15, na neno la Mungu linasema hivi: Je, mwanamke aweza kumsahau mtoto wake anyonyaye, Hata asimuhurumie mwana wa tumbo lake? Naam, hawa waweza kusahau, lakini mimi sitakusahau wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu unayenisikiliza ndani ya mwezi huu, Mungu hatakusahau kabisa. Ninaomba ukumbuke neno hili. Ninaomba uliweke ndani ya moyo wako neno hili, ya kwamba watu wote wana uwezo wa kukusahau, ya kwamba vitu vyote vina uwezo wa kukusahau. Marafiki, majirani, ndugu zako, hata wazazi wako wanao uwezo wa kukusahau. Lakini neno la Mungu linasema Mungu hawezi kukusahau. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu msikilizaji, Mungu amekukumbuka, na kwa sababu amekukumbuka, amekuja ndani ya nyumba yako, amefika ndani ya mji wako, ameingia ndani ya fikra zako na moyo wako. Anataka kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Anataka kukusaidia, anataka uone yeye ni Mungu mkuu mwenye rehema na upendo kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa Mungu unayenisikiliza, ninaomba tuendelee mbele na somo letu la siku ya leo, tuone ni kitu gani ambacho Roho Mtakatifu amekikusudia kutusaidia usiku wa leo. Kichwa cha somo cha leo, ndugu msikilizaji, andika: Mungu akukumbuke na akuinulie watu sahihi watakaokusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unaandika, basi hakikisha unaandika kichwa cha somo letu la siku ya leo. Mungu akukumbuke na akuinulie watu sahihi watakaokusaidia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu unayenisikiliza, nimesema hivi, Mungu akimkumbuka mtu, kuna kitu Mungu huwa anafanya. Na tuliposoma ile Mwanzo 8:1, unaona Mungu anamkumbuka Nuhu. Na alipomkumbuka Nuhu, Mungu akavumisha upepo. Kwa hiyo Mungu anapomkumbuka mtu, kuna jambo la msingi sana na la muhimu mno ambalo Mungu anamfanyia huyo mtu, na hilo jambo linaleta mabadiliko makubwa kwa huyo mtu. Na huyo mtu anajua hakika Mungu ananipenda na Mungu amenikumbuka. Kwa hiyo usiku wa leo nimekwambia Mungu akukumbuke na akuinulie watu sahihi watakaokusaidia kwenye maisha yako. Mtu wa Mungu, Mungu akikukumbuka anakuletea watu kwenye maisha yako. Mungu akikukumbuka anakusogezea watu sahihi, mtu wa Mungu, na watu hao wataweza kukusaidia wewe kutimiza kusudi la maisha yako, wewe kutimiza malengo yako, wewe kufikia mafanikio mema ambayo Mungu anataka kuyaona kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa sababu Mungu amekukumbuka, kwa hiyo atakuletea watu sahihi kwenye maisha yako, mtu wa Mungu unayenisikiliza. Kwa hiyo usiku wa leo utawaona watu sahihi wanakuja kwenye maisha yako. Watu sahihi wanasogea kwenye nyumba yako. Watu sahihi wanakuja kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye mji wako, na watakusaidia. Bwana Yesu asifiwe, kuufikia mwisho mwema ambao Mungu ameukusudia. Ndugu msikilizaji, ukisoma Yeremia 17 mstari wa 5, neno la Mungu linasema hivi: Bwana asema hivi, amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa ni kinga yake, na moyo wake amemwacha Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo watu wengi wamejikuta wakitegemea wanadamu, alafu wanamsahau Mungu, kwamba Mungu anao uwezo wa kuwasaidia. Na Mungu anazungumza, mtu yeyote atakayemtegemea mwanadamu Na kumgeuza mwanadamu kuwa ni kinga yake, na kumgeuza mwanadamu kuwa ni msaada wake wa kwanza, amelaaniwa. Lakini usiku wa leo, ndani ya mapenzi ya Mungu, ndani ya kusudi la Mungu, tutaenda kumwomba Mungu atukumbuke, alafu Mungu atakusogezea yeye watu sahihi, ambao hao watu sahihi wakija kwenye maisha yako, kupitia hao watu utamuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hautawaona hao watu ndio wamekusaidia, bali utaweza kumuona Mungu ndani ya hao watu na utasema hakika Mungu amenikumbuka, na kupitia watu hawa nimemuona Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndugu msikilizaji, na kueleza kumtegemea Mungu kutaka kumfanya Mungu akunyanyulie watu ambao yeye Mungu anajua ni watu wa baraka, ni watu wema, ni watu wanaomuona Mungu, ni watu wenye nia njema na wewe, ni watu watakaotembea na wewe kwenye barabara unayotembea, watakaoenda na wewe kwenye safari unayoenda mpaka kufikia kwenye hitimisho lako. Bwana Yesu asifiwe. Naomba nisomee Mwanzo 2:18 mpaka 20, alafu utasoma 23.
Mwanzo 2:18 mpaka 20 na mstari wa 23. Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake. Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Mstari wa 23.
Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana, mtu wa Mungu unayenisikiliza.
Amen.
Nimekwambia hivi siku ya leo, mtu wa Mungu, Mungu akukumbuke na akuinulie watu sahihi, mtu wa Mungu, ambao watakusaidia wewe kwenye maisha yako. Sasa ukisoma hii Mwanzo 2 mstari wa 18, mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi: Bwana Mungu akasema, si vema mtu huyo awe peke yake. Kwa hiyo Mungu akasema, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Mtu wa Mungu, Mungu hataki wewe uwe peke yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hataki wewe ufanye kazi peke yako. Hataki wewe ufanye jambo lolote peke yako. Ndio maana Mungu alipomuumba Adamu, mtu wa Mungu, akamweka kwenye bustani ya Edeni. Wote tunafahamu, mtu wa Mungu. Alafu Mungu akamwangalia Adamu, akaona kuna kitu kinapungua kwa Adamu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akamwona Adamu yuko peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema sio vyema. Kwa hiyo leo Mungu amekukumbuka, ndio maana anataka kukupa watu sahihi, na watu hao, mtu wa Mungu, watasaidizana na wewe kutimiza hatma ya maisha yako, kwenda kwenye mafanikio ya maisha yako. Ukisoma mstari wa 19, dada Krista nisomee.
Bwana Mungu akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni na kila ndege wa angani, akamletea Adamu ili aone atawahitaji. Kila kiumbe hai jina alilokiita Adamu likawa ndilo jina lake.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu aliposema sio vema mtu huyu awe peke yake, unaona kwenye mstari wa 19 kuna kitu Mungu anafanya, anakifanya kwa Adamu ili asiwe peke yake. Ndio maana nimekwambia mtu wa Mungu, Mungu akikukumbuka kuna kitu Mungu anafanya. Unaona kwenye mstari wa 19 Mungu anasema hivi, akafanyiza kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni. Kwa nini Mungu anafanya wanyama wa msituni? Ili Adamu asiwe peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwekea vitu ambavyo Adamu vitamsaidia kwenye kazi yake, vitamsaidia kwenye kuitunza bustani, vitamsaidia kwenye kuilima bustani, vitamsaidia kwenye kutimiza kusudi la Adamu la maisha yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi, na kila ndege wa angani Akamletea Adamu ili aone atawaitaje. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, leo Mungu atakuletea watu. Mungu ndo atawaleta kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa nini Mungu anawaleta kwako? Kwa sababu uliwatafuta mwenyewe, mtu wa Mungu, ukakutana na watu ambao sio sahihi, ukakutana na watu ambao wamekujeruhi, ukakutana na watu ambao wamekudanganya, ukakutana na watu ambao wamekuumiza, ukakutana na watu ambao wamekuonea, mpaka unalia, unaona Mungu hakupendi, unaona Mungu anakuonea, unaona Mungu amekusahau. Na Mungu anasema sijakusahau, nimekukumbuka. Na kwa sababu nimekukumbuka, mimi Mungu nitakuletea wewe watu sahihi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu hao watasaidizana na wewe, mtu wa Mungu. Watu hao watakusaidia. Unamwona Mungu anajipa kazi, anaingia kwenye kazi, anachukua mavumbi ya ardhi, anaanza kumtengenezea Adamu hadi wanyama. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wanyama ambao Adamu atawaona atawahitaji, wanyama ambao Adamu ataona ataishije nao. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na neno la Mungu linasema hivi, na kila ndege wa angani akamletea Adamu ili aone atawahitaje. Alafu neno la Mungu linasema hivi, kila kiumbe hai jina aliloliita Adamu likawa ndilo jina lake. Kwa hiyo unaona heshima ambayo Mungu amempa mwanadamu. Kwa hiyo Adamu kila kazi aliyoifanya Mungu akaiona ni njema kwa Adamu, likawa jina la hao wanyama Adamu aliowapa. Lakini bado kwa Adamu kulikuwa na upungufu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bado kwa Adamu kulikuwa na jambo ambalo lilikuwa aliko sawa. Kwa hiyo Mungu anaingia kwenye kazi ya kumtafutia Adamu mtu sahihi, watu sahihi wa kukaa na Adamu mahali ambapo Mungu anataka wakae. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, Mungu alipokuwa anamuita Musa kwenye kazi alimpa Haruni. Akaona Musa hatakuwa peke yake. Kwa nini aifanye kazi peke yake? Japo kazi nimempa Musa, nampa msaidizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona Daudi kwenye ufalme wake Mungu alimpa Jonathan. Jonathan alitembea na Daudi kwa uaminifu, akamlinda kwenye kazi zake zote, akamlinda Daudi asiuawe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona Yesu alipokuja kuanza kazi akapewa wanafunzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akawa na wanafunzi 12. Kwa nini Yesu alikuwa na wanafunzi? Wairahisishe kazi yake.
Amen.
Watimize lile kusudi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mtu wa Mungu, sio vema kabisa wewe uwe peke yako. Sio vyema kabisa wewe ufanye kazi hizo zote peke yako.
Amen.
Ndio maana Mungu anakutafutia msaidizi kwenye kila eneo. Usiku wa leo Mungu atakupa watu sahihi.
Amen.
Kwenye mahusiano atakupa mtu sahihi. Mtaingia kwenye ndoa sahihi. Kwenye kazi Mungu atakupa wafanyakazi sahihi. Kazi zako zitafanyika kiurahisi, utaona mafanikio kwenye kampuni yako, kwenye taasisi yako, kwenye kulima, kwenye mifugo, kwenye kila eneo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini vitu vingi vinaharibika kwenye mikono yako? Watu ulionao sio sahihi. Watu wanaokushauri, mtu wa Mungu, sio sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona Adamu hawezi kuwa mwenyewe, anahitaji msaidizi. Unamwona Adamu ana struggle akiwa peke yake, anahitaji msaidizi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu mtu wa Mungu, unaona Adamu hajitafutii msaidizi mwenyewe, bali Mungu anamtafutia Adamu msaidizi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo na sisi leo hatuwezi kujitafutia wasaidizi wenyewe. Ndio maana tunarudi kwa Mungu atutafutie wasaidizi. Wasaidizi ndani ya nyumba yako. Unatafuta dada wa kazi, Mungu akupe wasaidizi ambao Mungu atakutafutia mwenyewe. Unatafuta kaka wa kazi, Mungu akutafutie wenyewe. Mungu akikutafutia mwenyewe, hautapata wafanyakazi wachawi. Hautapata wafanyakazi wauaji.
Amen.
Hautapata wafanyakazi wabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hautapata wafanyakazi ambao wanakuja kukufunga, wanakuwekea irizi kwenye nyumba zako. Mungu akikutafutia wasaidizi wewe kwenye kampuni yako, kazi zako zitafanikiwa, mtu wa Mungu.
Amen.
Utaona tuzo bora kwenye maisha yako. Ndio unaona hichi kitu ambacho Adamu anakutana nacho. Na Mungu anapomweka tu Adamu kwenye bustani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anapomweka tu Adamu kwenye mji wake. Mungu anapomweka tu Adamu kwenye mazingira yake, alafu Mungu anamwangalia, anasema sio vema Sio vema kabisa Adamu awe peke yake.
Mm. Mm.
Nimemwangalia Adamu kwenye bustani, nimemkumbuka Adamu kwenye kazi yake, lakini namuona yuko peke yake, sio vema. Kwa hiyo Mungu anaingia kwenye hiyo shughuli ya kumtafutia Adamu mtu wa kumsaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Natamka kwa jina la Yesu Kristo, usiku wa leo Mungu akutafutie watu sahihi watakao kusaidia kwenye maisha yako.
Mm.
Mungu akunyanyulie watu sahihi, mtu wa Mungu, watakaoweza kukusaidia.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, watu watakaokuja kwenye maisha yako watakufundisha, watakuelekeza kwa habari ya kazi unayofanya.
Mm. Amen.
Mungu akunyanyulie watu ambao wana ujuzi kuliko wewe kwenye eneo uliopo.
Amen.
Watu hao ni watu sahihi, watakusaidia kwa habari ya kazi ulionayo. Mungu akunyanyulie watu sahihi ambao wewe mtu utajifunza kwao.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu sahihi ambao wewe utawaangalia hao, mtu wa Mungu.
Mm.
Watu sahihi ambao wewe utaangalia makosa yao, wapi walikosea, mimi nisikosee. Wapi walifanikiwa, mimi nifanikiwe. Wapi hawakupita, mimi nisipite. Wapi walipita, mimi nipite. Hao ndio watu sahihi, mtu wa Mungu. Na hao watu ndio Mungu atatuletea usiku wa leo.
Mm. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dada Krista, nisomee mstari wa 20 nikuonyeshe kitu.
Adamu akawapa majina yao kila mnyama wa kufugwa na ndege wa angani na kila mnyama wa mwituni, lakini hakuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona, Mungu akaanza kumtengenezea Adamu wanyama, akamtengenezea ndege, alafu akampelekea Adamu wale hivyo vitu. Alafu neno la Mungu linasema hivi, Adamu akawaita kwa majina yao. Mtu wa Mungu nisikilize, Mungu atakuletea watu kwenye maisha yako. Mungu atakuletea watu kwenye miji yako, watakaa na wewe. Kuna wengine utaita huyu ni kaka yangu, kuna mwingine utamuita huyu ni ndugu yangu, kuna mwingine utaita huyu ni dada yangu, kuna mwingine utaita hawa ni familia yangu.
Amen.
Utawaita kwa majina na kwa uzuri ambao utawaona. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Wengine watakuja watakaa kwako mpaka watu wakiwaangalia watasema, jamani, hawa ni familia yako. Utasema hapana, ni watu ambao Mungu amenipa, ni watu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Watakusaidia, watashikana na wewe mkono kwa mkono, wataongozana na wewe njia kwa njia kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Lakini pia tutaomba kila mtu ambaye sio sahihi ataondoka kwenye maisha yako.
Amen.
Kila mtu ambaye amekuja kwenye maisha yako ameleta uharibifu, tutaomba Mungu atamtoa. Iwe ni kwenye biashara, Mungu ataondoa watu wasio sahihi, atakuletea watu sahihi.
Amen. Amen.
Iwe ni kwenye kazi, Mungu atawaondoa watu ambao sio sahihi, atakuletea watu sahihi.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nisomee mstari wa 23 nikuonyeshe kitu.
Mstari wa 23, Adamu akasema, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu na nyama katika nyama yangu, basi ataitwa mwanamke, kwa maana ametwaliwa katika mwanamume.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamuona Adamu kwenye huu mstari wa 23 analetewa mtu sahihi na Mungu mpaka Adamu anasema maneno haya. Ukisoma ule mstari wa 20, neno la Mungu linasema hivi, lakini akuonekana wa kumsaidia Adamu aliyefanana naye, na kwa sababu akuonekana, Mungu akuacha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hakuacha kumpelekea watu wengine, hakuacha kumpelekea vitu vingine mpaka Adamu aliposema maneno haya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwenye mstari wa 23 Adamu anasema, sasa huyu ni mfupa katika mfupa yangu. Kwa hiyo mtu wa Mungu, Mungu atakuletea watu sahihi mpaka utasema na wewe maneno ya shukrani mbele za Mungu.
Amen. Mm.
Mpaka na wewe utasema maneno ya asante mbele za Mungu.
Amen.
Mpaka na wewe utashangaa kwenye moyo wako ya kwamba Mungu unanipenda namna hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakuletea watu watakao kusaidia kwenye biashara, mtu wa Mungu, mpaka utashangaa.
Mm. Amen.
Mungu atakuletea watu watakao kusaidia namna ya kuanza biashara. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakuletea watu watakao kusaidia namna ya kupata mtaji, namna ya kulipa madeni, namna ya kuongozana na wewe, namna ya kupanga mipango yako ikakamilika.
Amen. Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu atakuletea watu sahihi, mtu wa Mungu, hadi utashangaa.
Mm. Amen.
Kwenye kila eneo ambalo unahitaji mtu sahihi, Mungu atakupa.
Amen.
Kwenye kila eneo ambalo unahitaji msaada, mtu wa Mungu, Mungu atanyanyua watu watakuja na huo msaada kwenye maisha yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba tuendelee mbele kidogo. Dada Krista, naomba nisomee Kutoka 2 mstari wa 23, nikuonyeshe kitu.
Kutoka 2 mstari wa 23. Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa.
Hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ukisoma ile andiko, mtu wa Mungu, neno la Mungu linasema hivi, hata baada ya siku zile nyingi mfalme wa Misri akafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Kwa hiyo unaona, kabla ya mfalme wa Misri hajafa, wana wa Israeli walikuwa hawaugui, mtu wa Mungu. Wako kwenye maisha yao mazuri tu. Kwa hiyo kwenye maisha yao kipindi kile walikuwa na mtu sahihi kwenye muda waliokuwepo.
Amen.
Lakini yule mtu sahihi akafa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linasema, kama wewe ni msomaji mzuri wa Biblia, akanyanyuka Farao asiyemjua Yusufu. Manake alikuwa hawajui hawa watu wametokea wapi. Kwa hiyo huyu kiongozi mpya aliyokuja kwao akaanza kuwapa mateso wana wa Israeli. Akaanza kuwatesa, akaanza kuwaumiza, akaanza kuwanyanyasa. Neno la Mungu linasema wale watu wakaugua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakamlilia Mungu, wakaumia. Mtu wa Mungu, nimekuambia hivi leo, mtu yeyote asiye sahihi kwenye maisha yako tunamtoa, anatoka.
Amen.
Mungu atakuletea mtu sahihi.
Amen.
Neno la Mungu tumeliangalia huku juu, Adamu akaendelea kupata watu hata mpaka alipoona wanaomfaa akashukuru. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wewe unaumia, una watu wanaokuumiza, una watu wanaokuletea mateso, au kuna kipindi Mungu alikuletea watu wazuri wakaondoka, season yao iliisha. Unafikiri sasa Mungu amenisahau. Unasema atanyanyuka wapi mtu kama yule? Atatokea wapi yule mwingine tena? Mwingine unaumia, unasema labda niligombana naye, hataki tena. Walinifanyia fitna wakanitoa. Unaona kama Mungu akusaidie. Hapana, mtu wa Mungu. Sio Mungu akusaidii, season ya yule mtu wa kwanza iliisha. Mungu atakuletea mtu mwingine, mtu wa Mungu.
Amen.
Atakayeanza na wewe hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakushika mkono, utaenda kwenye hatua kubwa zaidi. Atakaye kushika mkono utakavyoenda mbele zaidi. Na neno la Mungu linatuambia akafa mfalme wa kwanza. Akafa Farao wa kwanza. Akaja kiongozi mwingine mpya. Akaja mtu mwingine mpya, hawajui hawa. Akawaletea mateso. Akawaletea sononeko. Akawaletea tabu. Nisomee huo mstari wa 23.
Hata baada ya siku zile nyingi, mfalme wa Misri akafa. Wana wa Israeli wakaugua kwa sababu ya ule utumwa. Wakalia, kilio chao kikafika juu kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kilio chao kikafika kwa Mungu kwa sababu ya ule utumwa. Utumwa ulikuwa unatoka kwa nani? Kwa huyu mtu mwingine aliyekuja. Utumwa ulikuwa unatoka kwa nani? Kwa mtu ambaye amekuja awasaidii. Awapi pumziko. Awasaidii kwenye biashara. Awasaidii kwenye kazi. Awasaidii kwenye maisha. Awasaidii, ni mateso. Bwana Yesu asifiwe. Mtu wa Mungu, kuna mtu unafanya kazi ofisini, kaja bosi mpya. Unaona kazi ni chungu mpaka unatamani kuondoka. Mwingine, mtu wa Mungu, umeenda kwenye mji mwingine, unakutana na majirani ni wachawi, mtu wa Mungu, wabaya, wanakutesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Neno la Mungu linatuonyesha hapa, lakini kilio chako kimefika kwa Mungu.
Amen.
Tabu yako imefika kwa Mungu.
Amen.
Sikitiko lako limefika kwa Mungu.
Amen.
Na Mungu amekukumbuka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu anataka kukupa watu sahihi watakao kusaidia. Dada Kristo, tuendelee mbele. Nisomee Kutoka 3 mstari wa 9 hadi wa 10, nikuonyeshe kitu.
Kutoka 3 mstari wa 9 mpaka wa 10. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Aya basi, nitakutuma sasa kwa Farao ili upate kuwatoa watu wangu ao wana wa Israeli katika Misri.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia mtu wa Mungu, kilio chako kimefika kwa Mungu. Tabu yako imefika kwa Mungu. Huzuni yako imefika kwa Mungu. Sikitiko lako limefika kwa Mungu. Na Mungu anasema nimekukumbuka.
Kwa sababu nimekukumbuka, nimeona teso lako. Unaona kwenye hii Kutoka 3:9 hadi 10, Mungu anaenda kwa Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anamwambia Musa, kilio cha watu wangu kimenifikiria. Sasa ninataka nikutume ukawatoe kwenye utumwa wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia Mungu akikukumbuka, mtu wa Mungu anafanya kitu. Na kwa sababu amekukumbuka, anakuinulia watu sahihi.
Amen.
Mungu anamfata Musa kule mbali. Walikuwa wanateseka Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwepo mule watu wengi wa Misri na wana wa Israeli walikuwepo. Lakini unaona Mungu anapotaka kuwanyanyulia watu wa kuwasaidia awachukui mule mule. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaenda mbali. Anamfuata Musa mbali. Anaenda kuzungumza naye mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Musa anatoka mahali alipo anarudi kwa ajili ya kuwatendea wema wana wa Israeli, kwa ajili ya kufanya jambo Misri ili waondoke kwenye utumwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, haya maombi yatafanya Mungu akuchukulie mtu kutoka mbali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pokea watu ambao Mungu atakuletea.
Amen.
Usidharau kila mtu atakayekuletea. Usikalili mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimekwambia mwanzo, ukimtegemea mwanadamu Mungu amekulaani. Lakini ukimtegemea Mungu, Mungu anamjua mtu sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ataenda kumfata kutoka mbali. Usichague mwenyewe kwa macho yako. Acha Mungu akuletee.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona Musa anafuatwa na Mungu. Unamwona Musa anapewa maelekezo na Mungu. Na Mungu anamwambia hivi, basi tazama kilio cha wana wa Israeli kimenifikiria. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tena nimeyaona hayo mateso ambayo Wamisri wanawatesa. Kwa hiyo Mungu anatafuta mtu, anakuletea watu sahihi kwa sababu ameona mateso yako. Ameona changamoto yako.
Amen.
Ameona shida yako. Alafu hiyo shida aliyoiona mtu wa Mungu anasema si vyema uwe peke yako. Peke yako hauwezi.
Amen.
Peke yako hauwezi kutoka. Peke yako hauwezi kufika. Peke yako hauwezi kupata msaada. Yupo mtu anaitwa Musa. Atakuja, ataungana na wewe. Akiungana na wewe kuna jambo jema litatokea. Akiungana na wewe mtafika mwisho. Akiungana na wewe utaweza kumaliza madeni. Akiungana na wewe utaweza kuanza biashara. Akiungana na wewe utaweza kwenda hospitali. Anawajua madaktari. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akiungana na wewe utaweza kurudi shule. Anajua namna gani ya kufanya upate watu watakao kusaidia. Akiungana na wewe anayo elimu, utajifunza kwake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu anaona si vema uwe peke yako. Nitakutafutia watu sahihi.
Amen.
Nitakutafutia watu sahihi.
Amen.
Unamwona Mungu anaenda kutafuta. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona Adamu alivyokuwa peke yake, Mungu alimtafutia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Adamu hakutafuta. Wana wa Israeli walilia tu, hawakutafuta mtu akuwatoa. Mungu ndiyo alienda kuwatafutia mtu.
Amen.
Mungu ndiye alienda kuzungumza na Musa. Usiku wa leo Mungu ataenda kuzungumza na watu wako.
Amen.
Watu sahihi.
Amen.
Ambao wamewekwa kwa ajili yako.
Amen.
Wamewekwa kwa ajili ya kukushika mkono wewe.
Amen.
Wamewekwa kwa ajili ya kutembea na wewe.
Amen.
Wamewekwa kwa habari ya kukusaidia.
Amen.
Wamewekwa kwa habari ya kukwambia kazi yako inapatikana wapi.
Amen.
Wamewekwa kwa habari ya kukwambia njoo huku ufanye interview.
Amen.
Wamewekwa kwa habari ya kukwambia serikalini sasa omba tena, kazi imetumwa.
Amen.
Wewe umesusa, usomi tena, utafuti, usomi magazeti. Wako watu waliowekwa kwa ajili yako.
Amen.
Mungu ndiye alienda kwa Musa. Wana wa Israeli hawakwenda. Kazi yao ilikuwa ni kulia mbele za Bwana.
Amen.
Ilikuwa ni kuomboleza mbele za Bwana.
Amen.
Ilikuwa ni kulalamika mbele za Bwana.
Amen.
Mungu akasema nimesikia kilio chao, nimeona mateso yao. Haya mateso ili watoke wanahitaji mtu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu akasema nimemwona Adamu kwenye bustani. Amelemewa na kazi. Adamu yuko mpweke. Adamu yuko mnyonge. Mungu akaanza kuingia kwenye kazi ya kumtafutia Adamu watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usitafute mtu mwenyewe, mtu wa Mungu. Mungu akutafutie mtu.
Amen.
Mungu akutafutie mtu atakaye kusaidia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tusome huu mstari wa mwisho tukaombe. Naomba nisomee Waamuzi 3 mstari wa 9 hadi wa 11.
Waamuzi 3 mstari wa 9 hadi wa 11. Kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, Bwana akawainulia wana wa Israeli mwokozi aliyewaokoa, yaani Othnieli mwana wa Kenazi, ndugu mdogo wa Kaleb. Roho ya Bwana ikamjilia juu yake, naye akawa mwamuzi wa Israeli. Akatoka kwenenda vitani, naye Bwana akamtia huyo Kushani Rishathaim mfalme wa Mesopotamia mkononi mwake, na mkono wake ukamshinda Kushani Rishathaimu. Nayo nchi ikawa na amani muda wa miaka 40. Kisha Othnieli mwana wa Kenazi akafa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, mtu wa Mungu.
Amen.
Nimekwambia leo Mungu ndio atakuletea wewe watu sahihi.
Amen.
Watu watakao kusaidia.
Amen.
Ukisoma hili andiko unaona kisha wana wa Israeli walipomlingana Bwana, Bwana akawainulia wana wa Israeli mwokozi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakayewaokoa kwenye changamoto anayopitia. Nimekwambia mtu wa Mungu, Mungu ndio anayekutafutia mtu atakayekusaidia. Ukisoma ili andiko vizuri, ukianzia juu, unaona wana wa Israeli, mtu wa Mungu, walizingua, walimfanya Bwana mambo mabaya, walimtenda dhambi, walimtenda makosa, ikawasababishia wao kuingia kwenye utumwa, wakateswa, wakaingia kwenye vita, wakapigwa, vita ikawa kubwa, lakini baadaye wakaamua kugeuka na kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, umeamua kugeuka na kutubu, umeamua kumwangalia Bwana, umeamua kumlingana Bwana, umeamua kumwambia Mungu akukumbuke. Mungu anawakumbuka tena wana wa Israeli. Mungu anataka kuwasaidia. Mungu anapotaka kuwasaidia, Mungu haendi mwenyewe. Wao hawatafuti mtu atakaowapigania kwenye vita, hapana. Mungu anaenda kwa mtu anaitwa nani, dada Krista?
Othnieli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unamwona huyu Othnieli anaenda vitani, mtu wa Mungu, anapigana ile vita. Anapopigana ile vita anashinda, mtu wa Mungu. Ukisoma Waamuzi 3:11, neno la Mungu linasema hivi, nayo nchi ikawa na amani muda wa miaka 40. Kwa hiyo unaona kitu ambacho Othnieli anakifanya kwenye nchi ya wana wa Israeli. Anawashindia vita, anawapigania, wanashinda, wanapata amani yao, wanapata utulivu wao, alafu wanakuwa na amani muda mrefu, miaka 40. Unamwona Othnieli anakufa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alipomaliza kazi akafa, mtu wa Mungu. Mtu atakaye kusaidia kazi yake ikiisha ataenda. Lakini utaona amani muda mrefu. Utaona kupendwa na Bwana muda mrefu.
Amen.
Utaona nguvu ya Mungu muda mrefu.
Amen.
Utaona tumaini muda mrefu.
Amen.
Leo usiku tutaenda kuomba mbele za Bwana. Mungu atakuletea yeye mtu sahihi.
Amen.
Ambaye atapigana vita yako, ambaye ataondoa tabu yako, ambaye ataondoa teso ulilo nalo.
Amen. Amen.
Mungu anamjua mtu sahihi, ambaye atakulipia ada umalize shule, ambaye atakulipia kozi umalize hiyo kozi, ambaye atakushika mkono ukaanze kazi, ambaye anajua elimu ya kilimo atakuelekeza utalima sasa utavuna.
Amen.
Ambaye anajua kusoma mifugo, anajua amefuga, atakusaidia utafuga sasa utapata faida. Mungu atakuletea watu sahihi, na watu sahihi watakapokuja kwenye maisha yako utaona Waamuzi 3:11 inafanya inatimia. Anasema nayo nchi ikawa na amani muda wa miaka 40.
Amen.
Natamka utakuwa na amani muda mrefu.
Amen.
Hao watu wataingia na amani kwenye miji yako.
Amen.
Hao watu wataingia na ushindi kwenye lango lako.
Amen.
Hao watu wataingia na vitu vyote ambavyo ulikuwa unaomboleza navyo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nyanyua mikono yako mtu wa Mungu. Hebu mshukuru Bwana kwa ajili ya ufunuo huu. Randa kabade.
Bwana Yesu, tunakushukuru.
Zakataya.
Asante kwa wema wako, asante kwa fadhili zako, asante kwa ajili ya neno lako la wakati ambalo umeliachilia.
Rikomanda kabade. Zokotara kabade. Rikomanda kabade.
E Bwana.
Mshukuru Mungu mahali ulipo, mtu wa Mungu.
Tunakushukuru kwa wema wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa ajili ya neno lako, asante maana umesema nasi, asante maana umetukumbuka Bwana.
Zata paramanda kababababa. Jekorianda kabade. Zokota manda kabade. Shukuru, shukuru. Kama ulilalamika, shukuru.
Tunakushukuru, tunakushukuru, tunasema asante, maana umekusudia kutusaidia.
Kama uliona Mungu amekuacha, shukuru, maana amekukumbuka. Rekomanda kabade zakaramanda.
Tunasema asante, maana umetukumbuka.
Kama watu waliondoka, mshukuru Mungu, maana atakupa watu wengine.
Tunakushukuru, tunasema asante kwa ajili ya wale walioenda, maana tumejua wewe unao watu wengine, maana tumejua wewe unao watu wengi kwa ajili yetu.
Jekotaya manda. Zokoria manda kabade. Mshukuru Mungu. Zokoria manda kabade. Zokorakataya. Rekomanda kabade.
Tunasema asante mbele zako, tunasema asante mbele zako, tunakushukuru Bwana, tunasema asante kwa kutukumbuka,
Zokoria manda kabade. Zokorakamanda kabade. Zokoramanda kabade. Zokorakamanda. Rekomanda kabade.
Jekoriamanda, Zokoramanda kabade, Zokoramanda kabade, Jekoriamanda kabade, katika jina la Yesu.
Tunapaza sauti zetu za shukurani, tunapaza sauti zetu za shukurani, tunasema asante e Bwana.
Nyanyua mikono yako mtu wa Mungu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo ninaomba unikumbuke.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo ninaomba unikumbuke.
Usiku wa leo ninaomba uniinulie watu sahihi watakaonisaidia kwenye kila eneo la maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kama ambavyo ulimsaidia Adamu, ukasema sio vema awe peke yake, ukamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Usiku wa leo ninaomba uniinulie watu sahihi watakaonisaidia kwenye kila eneo la maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kama ambavyo ulimsaidia Adamu, ukasema si vema awe peke yake, ukamfanyia msaidizi wa kufanana naye.
Usiku wa leo ninaomba uninyanyulie msaidizi atakayenisaidia kwenye kila eneo la maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Usiku wa leo ninaomba uninyanyulie msaidizi atakayenisaidia kwenye kila eneo la maisha yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, omba mtu wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu ninakuja mbele zako, ninakuja mbele zako.
Rakamanda kabade, jekoriamanda kabade, zokoramanda kabade, zokoroba baba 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 baba, rekomanda kabade, bashakataramanda kabade.
E Mungu mtakatifu, ninaomba unisaidie, ninaomba unisaidie kwa damu ya Yesu.
Endelea kuomba mtu wa Mungu. Baba, ninaomba utusaidie usiku wa leo, utunyanyulie watu sahihi watakaotusaidia kwenye maisha yetu, watakaotusaidia kwenye maisha yetu. Rikomanda kabade, rekomanda kabade. Ninaomba Bwana Yesu, mnyanyulie huyu mtu anayesikiliza maombi haya sasa hivi Baba, mtu sahihi atakayemsaidia kwenye kazi yake, atakayemsaidia kwenye biashara yake, atakayemsaidia kwenye kulipa madeni, atakayemsaidia namna ya kupata mtaji, atakayemsaidia namna ya kufanya mambo, atakayemsaidia kwenye eneo la uzazi, atakayemsaidia kwenye eneo la kuanza, atakayemsaidia. Rekomanda kabade. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Rikomanda kabade, rekomanda kababa baba, paza sauti yako mbele za Bwana.
Rapasakataya. E Mungu, katika jina la Yesu ninaomba uniinulie watu sahihi, watu sahihi watakaonisaidia, watakaonisaidia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rikomanda kababashana zokorada, rekomanda kaba, rekomanda kabade, rekomanda kabade, jarabababa, rakamanda kabade, zakarabababa, zarabababa, zarabababa, rekomanda kabade, rekomanda kabade, zakarabababa, rekomanda kabade, zakarabababa, zarabababa, jekoriamanda.
Baba, ninaomba uniinulie watu sahihi watakaonisaidia kwenye maisha yangu, kwenye njia yangu, unisaidie, uniinulie watu sahihi kama ulivyofanya kwa Adamu, ukaona si vyema awe peke yake, awe peke yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ukamuinulia watu sahihi, ukamuinulia msaidizi, ukamuinulia msaidizi kwa jina la Yesu.
Niinulie Baba, omba mtu wa Mungu, omba, omba, omba. Zakarabababa, zarabababa, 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 jarabababa, jarabababa, zarabababa. Omba mtu wa Mungu, hao watu Mungu anakuletea, Mungu anakuletea, Mungu anakuletea, Mungu anakuletea. Rakamanda zakarabababa, jarabababa, zarabababa, zakarabababa.
Baba, ninaomba unikumbuke, Baba, ninaomba unikumbuke kama ulivyowakumbuka.
Kwa jina la Yesu, sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye maisha yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila mtu aliyepo kwenye maisha yangu, na ninatamka kila mtu ambaye sio sahihi, ninaamuru usiku wa leo muondoe, muondoe kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye maisha yangu, ninanyunyiza damu ya Yesu kwenye kila mtu aliyepo kwenye maisha yangu, na ninatamka kila mtu ambaye sio sahihi, ninaamuru usiku wa leo muondoe, muondoe kwa jina la Yesu.
Mtu yeyote asiye sahihi ambaye nipo naye kwenye maisha yangu, ninaomba umuondoe, umuondoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mtu yoyote asiye sahihi ambaye nipo naye kwenye maisha yangu, ninaomba umuondoe, umuondoe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mtu yeyote ambaye sio sahihi aliletwa kwenye maisha yangu na nguvu za giza, aliletwa na wachawi, aliletwa na waganga, aliletwa na watu wabaya, ninaomba umuondoe, uwaondoe kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mtu yoyote ambaye sio sahihi aliletwa kwenye maisha yangu na nguvu za giza, aliletwa na wachawi, aliletwa na waganga, aliletwa na watu wabaya, ninaomba umuondoe, uwaondoe kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nenda mbele za Mungu, omba hayo maombi, mtu wa Mungu.
Baba, katika jina la Yesu ninaomba kila mtu ambaye sio sahihi aliletwa kwenye maisha yangu umuondoe, umuondoe, umuondoe kila mtu ambaye nilimtafuta mimi mwenyewe na akawa sio sahihi, ninaomba umuondoe, umuondoe kwa jina la Yesu, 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 ninakata kila connection, kila connection za watu ambao sio sahihi kwenye maisha yangu, kwa watu ambao niliwatafuta mimi mwenyewe kwenye biashara, kwenye kazi, marafiki, ndugu niliojitafutia mimi mwenyewe na wakawa sio sahihi, uwaondoe, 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 uwaondoe kwa damu ya Yesu, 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 uwaondoe, Uwaondoe kila wabaya waliojificha kama wema kwenye maisha yangu, uwaondoe, uwaondoe, uwaondoe.
Rekomanda kabade zakarabababababa jakaramanda zokorakamanda jakarabababa. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Kila rafiki, kila ndugu, kila jirani, kila mtu ambaye ulimtafuta mwenyewe, rekomanda jerabababa zorabababa zorabababa, kwenye mahusiano yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara, kwenye kilimo, kwenye maeneo yako, kwenye maisha yako, kwenye nyumba yako, kila mtu ambaye sio sahihi, tamka aondoke kwa damu ya Yesu, tamka aondoke kwa damu ya Yesu, tamka aondoke kwa damu ya Yesu. Rakamanda, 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 rekomanda, rekomanda, zarabababa, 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 rakamanda. Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu. Rakamanda, zarabababa, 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 jarabababa, Nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, nyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa watu wote, damu ya Yesu kwenye eneo la maisha yako.
Nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu kwa watu wote, kwa watu wote walioko kwenye maisha yangu, nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu iwafichue, damu ya Yesu iwaweke wazi, kila mtu ambaye sio sahihi, damu ya Yesu iwafichue, damu ya Yesu iwaweke wazi, damu ya Yesu iwaweke wazi, kila wabaya, kila wabaya waliojificha kama marafiki, kila maadui, kila maadui waondolewe kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Rakamanda rekomanda zarababababa zarababababa jarababababa. Kila mtu asiyo sahihi, kila mtu asiye sahihi ambaye analeta uharibifu, rekomanda kabade zarabababababa rakamanda kabade zarababababa zarabababa zarabababa jarabababa zarabababa zarabababa, waondolee kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunawaondoa kila watu tuliowaweka kwenye maisha yetu, tukawageuza kuwa miungu, tukawageuza kuwa tegemezi, wakasababisha Mungu aliye hai akaondoka, akasababisha Mungu aliye hai akaona na wategemea wanadamu na sio yeye.
Tunawaondoa kila watu tuliowaweka kwenye maisha yetu, tukawageuza kuwa miungu, tukawageuza kuwa tegemezi, wakasababisha Mungu aliye hai akaondoka, akasababisha Mungu aliye hai akaona na wategemea wanadamu na sio yeye.
Usiku wa leo ninawaondoa, ninawaondoa kwenye maisha yangu, ninawaondoa kwenye miji yangu, ninawaondoa kwenye maisha yangu, ninawaondoa kwenye malango yangu.
Usiku wa leo ninawaondoa, ninawaondoa kwenye maisha yangu, ninawaondoa kwenye miji yangu, ninawaondoa kwenye maisha yangu, ninawaondoa kwenye malango yangu.
Na usiku wa leo naruhusu watu sahihi waletwe na mkono wa Bwana, waletwe na mkono wa Bwana.
Na usiku wa leo naruhusu watu sahihi waletwe na mkono wa Bwana, waletwe na mkono wa Bwana.
Neno la Mungu linasema, Mungu akaenda akaongea na Musa ya kwamba Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, nimesikia na nimeona mateso yao.
Neno la Mungu linasema, Mungu akaenda akaongea na Musa ya kwamba Musa, nimesikia kilio cha watu wangu, nimesikia na nimeona mateso yao, kama Mungu alivyoona mateso yao, ninaomba usiku wa leo akayaone na mateso yangu, kama vile Mungu alivyosikia maombi ya wana wa Israeli.
Kama Mungu alivyoona mateso yao, ninaomba usiku wa leo akayaone na mateso yangu, kama vile Mungu alisikia maombi ya wana wa Israeli. Usiku wa leo ninaomba Mungu wangu, Mungu mwenye enzi, sikia maombi yangu, sikia sala yangu, na uniletee Musa wangu kwenye nyumba yangu, kwenye malango yangu, kwenye ardhi yangu.
Usiku wa leo ninaomba Mungu wangu, Mungu mwenye enzi, sikia maombi yangu, sikia sala yangu, na uniletee Musa wangu kwenye nyumba yangu, kwenye malango yangu, kwenye ardhi yangu.
Nenda mbele za Mungu, omba mtu sahihi aje.
Baba, katika jina la Yesu, sawa sawa na ulivyowasaidia wana wa Israeli, nami ninakuja mbele zako, ninaomba uniletee mtu sahihi kwenye maisha yangu, ninaomba uniinulie mtu sahihi kwenye malango yangu.
Rekomanda kabadi, omba mtu wa Mungu. Rakamanda kabade jarababababababa zarabababababa zarababababa rakamanda jarabababa zarababababa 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 jarababababa zarababababa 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 rakamanda rakamanda baba zakarabababa jarabababa.
Baba, ninaomba kama ambavyo ulisikia kilio cha wana wa Israeli na ukamwinua Musa kwa ajili yao awatoe utumwani.
Omba mtu wa Mungu, omba mtu wa Mungu.
Nami Bwana ninaomba uniinulie Musa wangu.
Wanakuja kwako, wanakusaidia kwa habari ya kununua kiwanja, wanakusaidia kwa habari ya ujenzi, wanakusaidia kwa habari ya kukusimamia kwa uaminifu.
Nami Baba ninaomba uniinulie Musa wangu atakayekuja kwenye malango yangu, atakayekuja kwa sababu umemwagiza, kwa sababu umemwagiza, uniinulie mtu sahihi atakayenisaidia, atakayenishika mkono, atakayeniinua, atakayenitoa kwenye nyumba ya utumwa, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rabababa jarabababa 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 zarabababa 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 randababa rakamanda rakamanda zarabababa. Omba mtu wa Mungu. Zarababababa zarababababa jarabababa jarabababa zarabababa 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 jarabababa zarabababa, katika jina la Yesu.
Baba ninaomba, Baba ninaomba uniinulie mtu sahihi atakayenisaidia kwenye biashara, atakayenisaidia kwenye kazi, atakayenishika mkono kwenye uchumi.
Rekomanda kababababa zarabababa zarabababa rekomanda zarabababa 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 rekomama baba zarabababa, katika jina la Yesu.
Baba ninaomba uniinulie watu sahihi.
Sema Bwana Yesu, usiku wa leo ninaomba hao watu sahihi watakaokuja kwenye maisha yangu wakae kwenye nafasi zao, wazisimamie sawa sawa na mapenzi yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, usiku wa leo ninaomba hao watu sahihi watakaokuja kwenye maisha yangu wakae kwenye nafasi zao, wazisimamie sawa sawa na mapenzi yao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Ninaomba watu sahihi utakaoniletea wakae kwenye nafasi zao, kwenye maisha yangu sawa sawa na neno lako.
Ninaomba watu sahihi utakaoniletea wakae kwenye nafasi zao, kwenye maisha yangu sawa sawa na neno lako.
Nyanyua mikono yako mtu wa Mungu. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba au watu utakaowaletea wakakae kwenye nafasi zao, wakakae kwenye nafasi zao, wakakae kwenye nafasi zao, wakatusaidie sawa sawa na neno lako.
Baba, katika jina la Yesu.
Wasitunyanyase Baba, wasijione wao ndio Mungu, bali wakaitende kazi yako, wakaitende kazi yako ambao Mungu umewafanya waijie kwenye nyumba yangu, waijie kwenye maisha yangu, waijie kwenye mahusiano yangu, waijie kwenye biashara yangu, waijie kwenye kazi yangu, waijie kwenye mji wangu. Baba, au watu sahihi watakapokuja wakatimize mapenzi yako, wakatimize mapenzi yako, wakatimize mapenzi yako, wakatimize makusudi yako, wakatimize makusudi yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Amen. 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 Amen.
Baba, ninaomba au watu sahihi watakapokuja wakatimize kusudi lile Wakaifanye njia ile, wakafanye mapenzi yale ambayo Mungu umewaamuru wafanye, katika jina la Yesu Kristo. Sema Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo ninaomba ukanipe neema na kibali mbele ya hao watu.
Amen. Bwana Yesu, Bwana Yesu, usiku wa leo ninaomba ukanipe neema na kibali mbele ya hao watu.
Bwana Yesu, ninaomba ukanipe neema na kibali mbele za hao watu, nikaweze kuishi nao, nikaweze kuvumiliana nao, nikaweze kuchukuliana nao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na wao hao watu wakaweze kuchukuliana na mimi, wakaweze kunibeba sawasawa na tabia zangu, sawasawa na maisha yangu, sawasawa na mapungufu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba ukanipe kibali mbele yao, ninaomba ukanipe kibali mbele zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu, ninaomba ukanipe neema na kibali mbele za hao watu, nikaweze kuishi nao, nikaweze kuvumiliana nao, nikaweze kuchukuliana nao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, na wao hao watu wakaweze kuchukuliana na mimi, wakaweze kunibeba sawasawa na tabia zangu, sawasawa na maisha yangu, sawasawa na mapungufu yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ninaomba ukanipe kibali mbele yao, ninaomba ukanipe kibali mbele zao, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Omba Mungu akakupe kibali mbele za watu.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba ukanipe kibali mbele za watu utakaonipa.
Rekomanda kabade, jekoramanda kabade, zakarabababababa, zakarabababababa, zarabababababa, jarabababababa, zarabababa.
Ninaomba ukanipe kibali mbele za watu utakaonipa, wakanipokee, wakanipokee, wakanipokee kwa jina la Yesu.
Omba mtu wa Mungu, omba kibali mbele zao, omba kibali.
Ukanipe kibali mbele zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rekomanda, jarabababa, zarabababa, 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 jarabababa, zarabababa, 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 zarabababa.
Wakanipokee, wanisaidie, wanisaidie, wanishike mkono kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba, ninaomba unipe kibali mbele zao, unipe kukubalika mbele zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rekomanda, rakamanda, wakachukuliane na tabia yangu, wakachukuliane na mapungufu yangu, wakanisaidie Baba.
Wakachukuliane na mimi, wakanipokee, unisaidie, unisaidie Yesu.
Rekomanda kabade, wakakubali kunifundisha.
Wakakubali kunifundisha, wakavumilie kukaa na mimi, unisaidie na mimi ninapotakiwa kurekebika, unisaidie nirekebike, ili niweze kukaa nao, ili niweze kukaa nao, ili kusudi lako litimie maishani mwako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Zarabadaya, wakavumilie. Zakaramanda, rekomanda kabe, jarabababa, zarabababa, zarabababa, jarabababa, zarabababa, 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 rakamanda, rakamanda, zarabababa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Neno la Mungu linasema kutoka kwenye Waamuzi 3 mstari wa 11, nayo nchi ikawa na amani muda wa miaka 40. Mungu akakuletee watu watakaoleta amani kwenye mji wako, watakaoleta amani kwenye mji wako.
Amen. Amen.
Omba amani kwa jina la Yesu. Rekomanda kabade.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba amani kwenye mji wangu, ninaomba amani kwenye mji wangu, watu utakaoniinulia wakaniletea amani, wakaniletea amani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Baba, tunaomba amani. Zarakamanda, jekoriamande, zokoramanda kaba, jarababababa, zarababababa, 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 zarabababa, zarabababa, zarabababa. Kwa jina la Yesu Kristo. Mtu wa Mungu, nyanyua sadaka yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya uaminifu wako, asante kwa ajili ya rehema zako, asante kwa ajili ya uzuri wako, asante maana usiku wa leo umetukumbuka, na kwa sababu umetukumbuka unasema si vema tuwe peke yetu.
Amen.
Unasema sio vema tukae peke yetu, unasema sio vema tuishi wenyewe, unasema sio vema tujaribu wenyewe, lakini Mungu unatunyanyulia wasaidizi, unatuletea watu sahihi watakaoambatana na sisi usiku wa leo. Baba, tunaponyanyua sadaka zetu, tunaomba ukatuletee watu sahihi Baba, tunaomba ukatunyanyulie watu sahihi Baba, na kwa sadaka hizi Baba, ninaomba ukawaondoe watu wasio sahihi kwenye malango yetu kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Yeyote mtu ambaye sio sahihi akaingia kwenye nyumba zetu na akaleta uharibifu, usiku wa leo ninawakemea watoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Usiku wa leo ninawaamuru watoke kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila mtu ambaye sio sahihi kaingia nyumbani kwako na uchawi, kaingia nyumbani kwako na madawa, kaingia nyumbani kwako na mabaya, kaingia nyumbani kwako na uongo, kaingia nyumbani kwako na migogoro, kaingia nyumbani kwako na kila aina ya uharibifu, usiku wa leo ninamwamuru atoke kwa jina la Yesu.
Amen.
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 Yeyote aliyekuloga usiku wa leo ninaamuru huo uchawi ni batili kwa jina la Yesu.
Amen.
Hizo nguvu za giza ni batili kwa jina la Yesu.
Amen.
Huo ubaya ni batili kwa jina la Yesu.
Amen.
Kila kitu alichokifanyiwa kwa ubaya ninaking'oa kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninakiharibu kwenye malango yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Baba, kwa jina la Yesu Kristo, asante kwa sadaka hizi, asante kwa ajili ya watu hawa, Ambao Mungu amenyanyua sadaka zao. Baba, ninaomba miujiza. Baba, ninaomba uwatendee. Baba, ninaomba uwakubali. Baba, ninaomba uwapokee. Baba, ninaomba nyanyua watoto wako. Baba, ninaomba ona machozi yao. Baba, ninaomba uwasaidie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaumwa, weka mkono mahali unapoumwa. Baba, katika jina la Yesu, ninatamka uponyaji kwa kila huyu mtu ambaye ameweka mkono mahali anapoumwa. Ninatamka uponyaji kwa jina la Yesu. Ninatamka uponyaji kwa jina la Yesu Kristo. Nanyunyiza damu ya Yesu mahali unapoumwa. Nanyunyiza damu ya Yesu kwenye mwili wako mzima, kuanzia kwenye utosi wa kichwa chako mpaka kwenye unyayo wa miguu. Natamka usiku wa leo umepona kwa jina la Yesu.
Amen.
Natamka usiku wa leo umekuwa mzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uponyaji kwa jina la Yesu.
Amen.
Pokea uzima kwa jina la Yesu.
Amen.
Na mtu yeyote ambaye anasumbuliwa na nguvu za giza, usiku wa leo ninaamuru hizo nguvu za giza toka kwenye miili yao.
Amen.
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 Mtu yeyote anayesumbuliwa na addiction, ninazikemea hizo addiction. Pepo uliye nyuma ya hizo addiction, toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ninakata hizo kiu zilizopitiliza kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Natamka umepona addiction ya kuvuta bangi.
Amen.
Natamka umepona addiction ya kunywa pombe.
Amen.
Natamka umepona addiction ya madawa ya kulevya.
Amen.
Umeacha kufanya masturbation.
Amen.
Umeacha kuangalia pornography.
Amen.
Kwa jina la Yesu. Umeacha kula mkaa, umeacha kutafuna chupa, umeacha kila addiction ya ugolo kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Baba, ninakushukuru. Asante kwa ajili ya sadaka hizi. Zipokee Mungu wangu, zitakabali Mungu wangu. Mtu yoyote mwenye madeni, Mungu ninaomba umrehemu, mlipie madeni. Mungu ninaomba umrehemu, mlipie madeni. Mkumbuke, msaidie kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Baba, asante kwa ajili ya malango yetu yanapokea watu sahihi, yanaingiza watu sahihi kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen.
Basi mtu wa Mungu, utatuma sadaka yako kwenye namba 0716 052202, 0716 052202. Utatuma sadaka yako kwenye hizo namba. Lakini pia kama hujaokoka, basi fuatisha sala hii usiku wa leo. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Bwana Yesu, ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Andika jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Kuanzia sasa, mimi niwe wako na wewe uwe wangu, kwa jina la Yesu.
Kuanzia sasa, mimi niwe wako, na wewe uwe wangu. Kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Basi mtu wa Mungu, kwa kusema maneno hayo utakuwa umeokoka, na utaandika jina lako na kututumia kwenye hizi namba 0655 10 8869, 0655 10 8869 au 0716 052202. Na pia kama unapitia changamoto yoyote, unatamani kuona Mungu anakusaidia, utatupigia simu kwenye hizo namba 0655 10 8869 au 0716 052202. Tutakupokea na tutakuhudumia na Mungu atakusaidia sana.